Assalamu alaikum mwanamichezo, karibu sana. Leo ni tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2023. Ni siku yenye mfanano wa namba 33 kama jinsi ambavyo tarehe inazungumza. Hali ya hewa Dar es Salaam ni jua na joto la namna fulani hivi, lakini bado kukuletea taarifa na habari za kimichezo popote pale ulipo mfuatiliaji wa Mpenja TV. Kwetu haijawahi kuwa kazi ngumu hata siku moja. Kubwa leo kwenye ardhi ya michezo kwa Tanzania tunakwenda kushuhudia mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup kunako dimba la Chamazi Dar es Salaam majira saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Mwananchi Young Africans anakutana na Tanzania Prison kutoka pale Mbeya, mchezo ambao ni wa raundi ya 16 wa kombe la FA. Atakayeshinda mchezo wa leo anakwenda hatua robo fainali wa kombe hilo. Jana nikukumbushe kwa kumbukumbu fupi, mnyama Simba Sports Club alikimenya dhidi ya African Sports kunako dimba la Uhuru Dar es Salaam, akaibuka na ushindi wa goli 4 na kufanikiwa kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo fainali. Leo tunamshuhudia Mwananchi hapa majira saa 1 kamili za usiku. Nini kinakwenda kutokea? Nisiongee mimi, tuwasikilize mashabiki wa soka waliojitokeza hapa uwanjani mapema kwa kuhabarishe kile ambacho wanacho ama kile ambacho wanaona kinakwenda kutokea mchezo huu utakapofika tamati. Majira saa 1 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki ndio mchezo huu unapigwa. Niko na Asha Kabuga, Expensive, mimi Hussein Mchomvu Diego. Tuzungumze na baadhi ya wadau ambao wamejitokeza mapema. Lengo ni kufahamu kile ambacho wanaona kuelekea mchezo wa leo. Nipate ruhusa yenu nianzie wapi? Nitakapotaka mimi basi naanzia hapa karibu. Hali yako?
Kwa sababu nimevaa nguo za Yanga si?
Ni kikofia hicho.
Ehe, mzima.
Hichi kinaitwaje hichi?
Hiki tuseme ni kilemba tuseme cha Yanga.
Kilemba cha Yanga.
Kwa sababu kofia ni ya kuvaa. Na ile ya mbele ile utaita kapelo au chepe, ndo maneno ya mtaani.
Au chepe. Sawa sawa. Bana, nikupe hongera, umefika mapema hapa. Nataka kufahamu kutoka kwako. Mchezo wa leo ni mgumu, tunafahamu. Unakwenda kuona mchezo wa leo ukiisha na matokeo ya aina gani wewe kama mwananchi?
Sasa hii si Yanga kaka. Sasa mchezo mgumu kwa nani Prison.
Sio mechi ngumu.
Wale wao wanajiandaa kwa kushuka daraja.
Ndugu yangu. Okay.
Sasa watie performance kubwa. Kwanza wachezaji wenyewe wako wapi? Kama wangekuwa timu nzuri wangeshakaribia kushuka daraja jamani.
Asukile,
Mchezaji zilipendwa huyo. Yaani kwenye mababu na yeye akiwemo, kwa sababu sasa hivi Asukile ni mchezaji wa kustaafu.
Lambert Sabianka. Okay.
Aende kwenye serikali huko akawa hata askari magereza au askari polisi basi ndio kilichobaki.
Sawa. Sawa.
Unaona?
Maoni ya wanamichezo ni muhimu sana kupata. Nataka kusikia uniambie, unatamani kuona Young Africans msimu huu ikibeba kombe la FA?
Yaani sio kutamani. Kwa mimi ninavyoiona na mazingira ya performance ya humu ndani, si ndio hivyo? Sioni kama kuna klabu ya kusema kushindana nao kwenye kuchukua hivi vikombe. Kwa sababu kwenye vilabu bora kwa Tanzania hii ya kwanza inakuja hiyo, na huwezi kucomment yoyote. Sio kwa mpira mzuri, sio kwa wachezaji wazuri, unanielewa?
Kuelewa.
Kwa sababu timu zingine hata ukienda kwa mtani unaweza kuambiwa mchezaji mmoja, wawili, watatu. Lakini sasa ukija huku kuanzia nyuma, kati mpaka mbele kumenyooka.
Umenyooka. Sawa. Mimi nani nipinge? Mimi nani nipinge?
Unataka kupinga?
Hapana.
Hauwezi kupinga. Kwa sababu kuwa na magoli mengi mbali. Unawapata Tanzania Prison hawa hawa. Mara wamepewa kadi nyekundu wako nusu, ukafunga saba na fly. Kaja Mwarabu hapa hapa mfanya nini?
Kafa.
Wewe si timu mzuri? Kaka, usajili wanaenda kwa vijana. Huwezi kuchukua mzee kwa sababu hakuna mwendelezo, na ndio maana hata wenzetu Uingereza kule, unakumbuka Chelsea walimwacha Willian. Unakumbuka Willian? Willian alikuwa na miaka 30. Si ndio hivyo? Hawakutaka kumwacha kwa kupenda, kwa sababu walikuwa na heshima naye. Wakamwambia tunakuongeza mkataba mwaka huu mmoja.
Mmoja.
Willian akasema mimi siwezi kukubali mwaka mmoja, nataka miaka mingapi? Miwili. Wakamwambia Lux anomtaka timu yote afanye nini? Aende.
Akatimka Arsenal.
Akaenda Arsenal. Sasa hivi yuko wapi?
Yuko Nottingham Forest.
Kwa nini Arsenal hakucheza?
Okay.
Kwa sababu umri wake sio uwezo mdogo. Je, kuna mwendelezo? Na ndio maana hata Arsenal walichokiona mpaka sasa hivi wanaenda kwenye mafanikio, waliacha wale mizee wakachukua vijana. Ukiangalia wachezaji wa Arsenal sasa hivi ni vijana vijana tu wadogo, ndio wenye performance mzuri na kukupa kitu hata miaka miwili mbele.
Sawa sawa.
Lakini sasa wewe unashindwa kusajili msimu mzima, unaenda kumchukua Saido. Hivi tufanye hata kwa wewe unataka uchukue ligi au unataka uchukue kitu gani labda?
Mimi sijui.
Wachezaji unapanga na timu zingine. Hakuna mchezaji ambaye unamtaka wewe mzuri wakashindwa kushindana na vilabu vingine. Sawa?
Kipo klabu kimoja tu kitakuja kasema na si mchezaji unafanyaje? Tunamtaka. Unashindwa kupambana. Unaenda kumchukua saa dogo, si ndio hivyo? Huyu nani huyu alikuwa tena alikuwa anaenda kabisa huyu.
Nani?
Huyu alienda Yanga huyu nani huyu?
Nani?
Huyu nani huyu bwana? Huyu Mzanzibari.
Nani? Nani? Fisali.
Sio Fesali. Huyu
Abasi.
unaona ndasi.
Mudathiri haya.
Unaona? Unaona? Yule mshahara tu. Mchezaji alikuwa huru. Sawa? Mchezaji alikuwa huru. Hauna kiungo mkabaji wa kuweza kukusaidia, si ndio hivyo? Wewe unamwona bora mchezaji wa Kikongomani amekaa mwaka mzima na nusu hajacheza. Unaona? Mpaka anatoka kitambi, unamchukua unamleta hapa, unamlipia kodi, unamlipia vibali, unamlipa mshahara, gharama zile. Wachezaji wa kibongo kiwango kama kile wapo tena waliozidi kiwango kile. Kwa sababu unamwacha Mkude na kumdharau kumchukua mchezaji wa Kikongo unamleta hapa. Mimi nilijua uwezo labda utakuwa mkubwa kumzidi Mkude, lakini mchukue Sadogo na Mkude wapi na wapi.
Sawa. Nikushukuru, nimekuelewa kindakindaki. Nipate maoni ya kaka hapa pembeni pia. Tuendelee kuzungumza. Leo mnamenyana dhidi ya Prison hapa dimba la Chamazi. Mapema tumefika. Mchezo unakwenda kwa mgumu, lakini kaka hapa ameniambia kwake ni mchezo rahisi sana. Kwako nataka kusikia wewe unaona mchezo ni mgumu ama ni rahisi?
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hilo litambue kwanza.
Kocha ni nani? Prison au Yanga?
Yaani Yanga chai. Yanga ni chai.
Au Prison mkate?
Ni mkate.
Okay. Kwa mkate kwenye chai unalainika.
Unalainika.
Kubalia.
Hakuna mechi ngumu.
Sawa. Idadi ya magoli mangapi mnamaliza nayo leo?
Leo idadi ya magoli 3. Mayele anatetema mawili, afu Mudathir kuna moja.
Anafunga tena leo.
Leo tena anafunga.
Sawa sawa. Tuhamie hapa ndugu yangu, hali yako?
Habari yangu nzuri sana, mzima.
Pale pale, geuka pale tupate picha nzuri. Mzima wa afya.
Nipo kamili kamili gado sana.
Mchezo wa leo hapa dhidi ya Prison. Wajelajela wanazungumza kwamba mchezo wa leo na wao wanataka kufika hatua ya robo finali. Mara zote wamekuwa wanakwamia hatua ya 16 bora, lakini leo wanataka kupata matokeo mazuri waende hatua ya robo finali. Wewe unaliona hilo?
Mimi changamoto nayoona kwanza, kwa jina naitwa Bwana Pius aka Mayele aka Mtumishi na majina yote hayo. Lakini tumekuja sisi kufanya jinsi ya kushangilia. Tupo katika mazoezi ya kushangilia siku ya Jumatano tunavyokwenda hatua ya kwenda robo finali. Hawa Prison ni vijana wetu. Ni timu nzuri lakini sio timu nzuri kwa Yanga hii. Hii Yanga haina mpinzani brother. Yaani unapocheza na Yanga unajiandaa nitafungwa ngapi? Nizuie nani? Nimkabe nani? Atafunga nani? Sio unacheza na Yanga ukitegemea tu ifunge Yanga. Hamna kitu kama hicho.
Utakuwa unafikiria?
Unafikiria nitafungwa ngapi? Nipunguze mangapi? Mayele asifunge leo, atafunga Aziz Ki. Unashangaa mara kafunga Jobu, mara kafunga. Hii ndio Yanga. Combination ya professor na mambo mengine tofauti. Unajua unapoongelea mpira, kuna mpira unachezwa, unadunda, lakini kuna mpira udundi. Unapocheza na Yanga, Yanga ni timu kubwa, ni timu ya kiwango kimataifa. Unaona watu wamekuja mechi saa 1, watu wamekuja hizi mapema, wanakuja kufanya jinsi gani ya kushangilia. Kwa sababu tunataka tupate taratibu ya kushangilia ili tuweze kuhamasisha kwenda kuna robo finali. Ingalau tunaheshimu Prison, ni timu ya majeshi, ni timu kubwa, ni timu ya taasisi ambayo timu inakuwa ni very physical, very tactic, wana kocha mzuri, Balesa amekuja kusaidia, lakini sio kwa Yanga hii. Tatizo moja, ameingia choo cha kike, yani kama ni choo ni choo cha kike.
Sawa. Ikitokea mchezo ukaisha kwa namna ambayo wengi hamjatarajia, unaliona hili?
Yaani kuliona labda si kwa, labda kwa idadi ya magoli. Labda uniambie labda kwa sababu Nkane hayupo atafunga nani? Labda uniambie hivyo, sio kuniambia kufungwa. Kwa masuala ya kufungwa kwa kweli sasa wanashindwa watu huko wenye akili zao ambao wamecheza mali, wanacheza watu wamecheza kombe la dunia huko, wanakuja kucheza na Yanga Afrika. Na wanaomba mtu akitoa through watu wanashangilia, Yanga ametoa through nje, anaanza kulalamika kwamba ni nini kilichotokea. Yaani kitendo cha Yanga kutoa through akiwa nje bado anaona kama amefungwa. Leo tuje tuambie Prison. Prison tumekuja kufanya mazoezi, kutuweka kuamsha misuli, tutakapokwenda Jumatano kukutana na watu ambao wanaijua, tuweze kujua jinsi gani ya kuweza kufanya.
Sawa. Niambie nyota ambayo natamani leo aingie kambani. Wewe kwako itakuwa imekukosha sana.
Mimi kwa kweli nataka nione, kwa sababu saizi jua kali. Kipindi cha mvua mvua hapa mabega ya Mayele yalikuwa hayachezi. Sasa tangia tumeenda juzi Mayele ameanza kutetema tetema. Nilikuwa napenda Mayele ateteme. Alafu pili nilikuwa napenda wale waliokuwa wanasema tunakula ugali na sukari, wamuone Aziz Ki na angepiga mishuti yake ile ambayo tuanze kumsahau huyu mtu ambaye anatusumbua. Baada ya kuanzia mashariki mataifa aanza kutuambia masuala ya fei, su fei, ugali sukari.
Ugali sukari.
Sasa tukagundua kumbe sukari ina nguvu, kwa sababu kama alikuwa anapiga mashuti vile kipindi anakula ugali na sukari, Je, saizi ambao angekuta kuna neema mashuti ya kimataifa angekuwa anapiga mashuti ya jinsi gani? Singekuwa ni hatari zaidi.
Hapa na Charambe.
Yaani hapa napiga hapa na vikindu, sio Charambe, hapa na vikindu. Yaani sasa angekuwa anapiga mashuti mazuri kwa sababu saizi watu wanakula sukari inakuwa ni ziada. Hatuwezi tukataa sukari. Sukari of course ni kitu ambacho lazima mtu ana insulin. Hata kwenye mwili wa binadamu lazima una sukari. Ili kuweza kufanya mambo yako lazima una sukari. Lakini sasa yeye alichukulia sukari, sidhani yeye, sijui lali, na okay, whatever the case. Ikachukuliwa kama sukari ni chachu ya yeye kupiga mashuti. Sasa kama sasa hizi ndio angekuwepo na misosi hii ya kuweza kupanda panda ndege na kutoa ule udambu udambu na matongo tongo, si ndio ingekuwa balaa zaidi?
Sawa sawa. Tumezungumza na Benjamin Asukile, anadai kwamba yeye mchezo wa leo Prison wanaingia kutafuta alama ama matokeo ya kwenda kufuzu hatua robo fainali, na wanakiri kuwapa Yanga mchezo mgumu kweli kweli kwa namna ambavyo maandalizi yao wao yamekamilika kwa ukubwa ama kwa upana wa aina yake. Nataka kusikia kutoka kwenu mashabiki wa Young Africans, mnaona Prison leo atawapa mchezo mgumu kimpira kwa namna yoyote ile?
Kimpira sidhani kama Prison wanaweza kumdhibiti Yanga hata siku moja. Wao wataongea kwamba ni mchezo mgumu kwao, yani sisi tutazuia sawa, lakini sisi lazima tupate ushindi.
Yaani hiyo ni lazima.
Yani lazima ushindi upo.
Kihesabu hesabu tunasema pai.
Yeah.
Kaka amecheka pale.
Na nyongeza pai ziko mbili. Kuna pai 22 chini ya 7, kuna pai 3.14. Lakini pai hii ya Yanga, mimi nasema hata mathematics itakuwa ni moja. Pai ni moja.
Hebu zirudie hizo pai, zirudie.
Yaani kuna pai aina mbili. Kuna pai ya 22 chini ya 7, kuna pai ya 3.14. Lakini kwa Yanga hii hata kama angekuwa mathematician wale wamekaa kwa pamoja, wangeweka pai hii, pai moja ya ushindi kwa Yanga, kufungwa hakuna.
Kaka hesabu imelala.
Ndio kweli kabisa bwana.
Kaka hesabu imelala.
Ni kweli kabisa.
Hongera.
Asante sana bwana.
Bana, hawa ni kuna cha kuongeza?
Kuna cha kuongeza kidogo. Unajua mpira sio siasa. Yanga mwanzo walikuwa kwenye siasa na ndio maana walikuwa wanafeli. Yanga wametolewa kwenye klabu bingwa sio kama uwezo mdogo. Ila jiulize wewe wametolewa kwa wakati gani?
Okay.
Na ilikuwa vipi? Timu yoyote inakuwa na maandalizi. Wewe ukifananisha hata hapa, ukitaka kwa maksimamu kabisa kucheza mpira mzuri, chukua Simba hapo, Yanga hapo. Unaweza kufananisha?
Mimi sijui, tuwaulize watazamaji wa Mpenja TV.
Kule sio kigezo.
Tuwaulize watazamaji pale, watu waandikie kwenye comment pale, wanaweza kufananisha. Waulize, wataandika, utasoma pale.
Sasa mimi nauliza watazamaji wa Mpenja TV, sawa?
Wa Mpenja TV.
Fananisha aina ya mpira kwenye vilabu, tuseme vilabu 10 au tufanye vitano tu vinavyocheza mechi za kimataifa, si ndio hivyo? Hii kafu hizi vichukue kwenye vilabu vinavyocheza mpira mzuri. Yanga unaitoa kwa sababu Yanga haikuangalii nyumbani, haiangalii ugenini.
Nimekuelewa bana, swali lako nimelisikia mimi na mtazamaji amesikia. Baada ya muda mfupi utaenda kusoma pale majibu yake, watakujibu wao, sio mimi.
Haya, hamna shida.
Sawa, nikushukuru.
Hamna shida. Yanga kaka.
Bana, hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza mapema hapa nje ya dimba la Chamazi Dar es Salaam. Huku ni Mbagala Chamazi. Mchezo umeletwa leo huku na mchezo ni dhidi ya Yanga dhidi ya Tanzania Prison kutoka Mbeya. Mchezo wa kombe la FA hatua ya 16 bora. Wao wanasema wanakwenda kuchukua alama, wanakwenda kuchukua ushindi na kufika hatua ya robo finali. Goli 3 wanachukua leo. Mwasikia wenyewe namna ambavyo wanachagiza. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Asha Kabuga Expensive. Tunapewa dhamini mnono na Vunja Bei, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa Simba pamoja na Singida Big Stars. Pia tuko na Njoo Kariakoo 2020. Wakati mwingine tena mwana michezo, tusalie Chamazi.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.